Sasa ule wingi wa wagonjwa hawa kwenye vituo vya afya na hospitali kuu za wilaya pamoja na ya rufaa Mnazi Mmoja, pia idadi ilikuwa inaongezeka, tena inaongezeka kwa kasi. Kwa hiyo njia moja ambayo sisi na PharmAccess ambayo tuliona tuianzishe na tuliamini kwamba italeta ufanisi zaidi ni kuanzisha hivi vikundi vya wagonjwa ambao watapata huduma katika zile sehemu ambazo wanatokea.
Tunapata dawa, tunapata mafanikio, matibabu yanakwenda na maungoni yanaingia.
Wananchi walikuwa wanakuja wanapima pressure na nini, lakini hakukuwa na utaratibu huu na walikuwa kuna uchache ama kutokupatikana kwa dawa za pressure. Kwa kiutaratibu, manake dispensary kama hizi zile antihypertensive inakuwa hawatoi. Kwa hiyo inakuwa hawatoi, lakini baada ya kuja mradi huu wanapata, wamepunguza masafa kutoka hapa labda kufuatia huko upande mwingine au kutoka hapa kuvuka kwenda Kivunge. Kwa hiyo hii imewapunguzia hizo shida.
PharmAccess imekuwa kipaumbele chake ni kubuni program bunifu ambazo zinasaidia kupeleka huduma kwa urahisi au kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma kwa urahisi kupitia teknolojia au kupitia mifumo ya kidijitali. Wananchi wengi sana wanapata changamoto ya kupata magonjwa haya yasiyoambukiza, lakini pia wanahitaji elimu ili waweze kubadili mwenendo wa maisha.
Tutaendelea kufanya kazi na washirika maendeleo kuona kwamba tunapa full support, na sisi tunajitayarisha kwa sababu mdau wa maendeleo anakuja leo. Ikiwa hamjajitayarisha mkafanya kazi naye na ule mradi mkauvaa na mkaukubali, leo akiondoka ule mradi unakufa na nguvu zile ambao wameziingiza wale wadau maendeleo mshirikiana na nyinyi zinapotea. Masuala hayo sasa hivi hatutaki kuona yanatokea katika nchi yetu.
Afua kama hizi ambazo kutokana na tulioyaona pale, nafikiri si kitu kikubwa kusema serikali yetu itajikita kibajeti kuhakikisha kwamba kwanza tunafanya mkakati wa kuhakikisha tuna roll hii nationwide, kila kona ya mikoa yetu na wilaya zetu, lakini vile vile tuna sustain.
Wallahi mie nasema Mungu ajalie hawa wenye kuendesha mpango huu, awape nguvu, awape kila hali, uendelee na utanuke zaidi, uwafikie wagonjwa wengi zaidi, kwa sababu bado wako.
Ushauri wewe, ushauri sahihi wewe, ili afya iwe imara.